Ya Nairobi ilinyakua taji la jumla katika makala ya nne ya michezo ya huduma za vijana kwa taifa NYS yaliyokamilika katika uwanja wa NYS Paramilitary Academy mjini Gilgil, kaunti ya Nakuru. Mwanaspoti Joshua Makori alihudhuria michezo hiyo na kuiandaa taarifa ifuatayo.
Timu ya Mashariki ilinyakua taji la kandanda la wanaume ilipowashinda wenyeji Bonde la Ufa mabao 7-6 katika fainali kupitia mikwaju ya matuta baada ya sare tasa ndani ya muda wa kawaida. Frederick Owino alifunga penalti ya ushindi.
Hiyo team pia ilikuwa sawa, and then pia walikuwa wanatujua, kila mtu anajuana, so it is all about confidence.
Kuhusu volleyball ni kwamba Nairobi ilishinda Magharibi seti 3-0 katika fainali ya wanaume, huku Nairobi ikinyakua taji la kinadada kwa kuishinda Mashariki seti 3-1. Nayo Nairobi ilitamba katika fainali ya mpira wa kikapu ilipoishinda Bonde la Ufa alama 79-75, nao mabinti wa Nairobi walishinda Mashariki alama 50-27. Timu ya raga ya Nairobi ilishinda Bonde la Ufa alama 12-10 kwenye fainali ya wanaume. Nayo Bonde la Ufa ilishinda Mashariki alama 15-5 kwa kinadada. Nairobi iling'aa katika mpira wa mikono kwa wanaume ilipoilemea Bonde la Ufa mabao 39-22, huku kinadada wao pia wakiwatandika Magharibi mabao 43-20. Timu ya Bonde la Ufa ya wanaume iliwika katika mpira wa pete ilipoishinda Nairobi alama 36-34, nayo Nairobi ikaishinda Mashariki alama 43-29 kwa kinadada.
Nakala ya nne ya michezo ya mpira mwaka huu iko juu kuliko miaka iliyopita, na tunatarajia iende zaidi kwa sababu tumeona kwamba vijana wamejitolea vizuri na michezo, kiwango ya mchezo iko juu sana, na tunataka hivyo kwa sababu talanta ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu kwa saa hii watu wanafuata fedha nyingi sana kutoka kwa talanta.
Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua Makori.